Nasema kwamba sisi ndio tunatoa hizo taarifa bila kusahau kulinda hadhi zetu, mila na silka zetu. Sasa nilikuwa najiuliza hapa, tukienda na ufahamu huu siku zote, na nadhani tumekwenda nao kwa miaka mingi nyuma, na hali ya bara la Afrika imekuwa vile ilivyokuwa. Coup after coup, ni unyonge, ni udhalilishaji, ni kila aina ya udhalili, wakati bara letu ni bara bora kuliko mengi. Tuna utajiri wa kila aina, kuanzia wa maumbile, wa resources. Ni kweli, chukua mfano wa Tanzania. Tanzania tunakosa nini? Tanzania ni wazuri kwa kila hali, kwa kila hali, kuanzia nchi yetu Mungu kaiumba vizuri. Ndani ya Tanzania tuna climate sijui aina 4 sijui 5, mpaka snow tunayo Tanzania. Kenda Makete Njombe kule kuna vipindi tuna snow. Hamuandiki hayo. Tanzania tumepewa bahari na Mungu katumbia lango kutoka Indian Ocean unapita bandari ya Dar es Salaam, uko Dar es Salaam, uko Afrika yote. Mnaandika hayo. Tuna rasilimali natural resources ndani ya Tanzania tele chungu mzima, madini mpaka majina hatuyajui, ardhi ya kilimo, mito na mitiririko ya nini, msitu. Juzi tumeonesha Royal Tour, situ lile linaoneshwa watu roho ziko hivi, hapo hapo wanasema tunakuja for carbon credit, tunakuja kufanya carbon credit. Mtu kaona nini? Msitu tu ambao sisi wenyewe hatuthamini. So tuna mambo mengi. Acha watu wa Tanzania tulivyo wazuri, tulivyo wakarimu, tulivyo rahimu, hamuandiki. Mnaenda kujivua nguo na kuambia wengine huku hakuna demokrasi, huku kuna udikteta, huku huyu mama huyu sijui kafanyaje. Wanahabari oye! Jivunieni kilicho chenu, tukuzeni kilicho chenu. Hata kitokea nani akiwaandika, hata waandika vizuri mtakavyojiandika wenyewe.